E bwana e, mwanaharakati Morara Kebaso aonyesha kuwa yeye atapigania ama atakuwapo pale kwenye uwanja kwa wale watakaopigania kiti cha upresidenti ama kiti cha rais pale mwaka wa 2027. Niulize, je, maoni yako ni gani? Because according to me, this particular whole guy has the potential, has the credentials, has everything. One thing that we just need to see from him is we have not seen accountability from him. Whatever he is doing, it is just excellent. It is just good. We are loving it. Kila mtu anamshangilia pale, iwapo kama wewe sio shabiki sugu wa Morara Kebaso, kwa wewe ni adui wa binadamu kabisa, kwa kuwa yale mambo Morara Kebaso yeye anafanya kwenye hili nchi, nakwambia kakangu wewe, dadangu wewe, labda wewe ni kiziwi usikii be wala te, ndo maana sasa wewe unakuja pale kumjaji ule kaka, yeye kajituma kabisa kweli kweli. E bwana, tukiweza kusema wanaharakati kwenye hii nchi ambao wameweza kupeleka hii nchi mbele, kuleta mwangaza. Unajua, there was a lot of projects definitely that were stalled. We didn't know much about them. There was a lot of scandals which were not exposed. Kwanza kuna hii hospitali huko Kajiado, nimeona kuwa ni kubwa kuliko Kenyatta National Hospital. Nimeliangalia lile jengo nikashangaa, bana, mbona Wakenya tuko hivi? This is just wasting resources because hospitali liko pale, hospitali kubwa kuliko Kenyatta, lakini limetulia tu pale, hakuna manesi, hakuna medication, there's no equipments. But sisi twatulia tu, Morara ashatuonyesha. Sijui tunataka Morara aweze kuweka madawa huko, alete madaktari na mafundi waweze kulimalizia zile hospitali, ama sisi wananchi tunataka nini? Kwa kuwa Morara Kebaso ametuonyesha njia mbadala, njia iliyo sahihi, njia inayofaa, lakini sisi hatutaki kuchukua hatua nyingine ama hatua inayofaa. Sisi tuwalegea tu pale, tuangalia mambo venye tu inaelekea, tunasema hii, nani atatuopoa? Nani? Nani atatutoa kwa hii matope yenye tushajitwika kwenye matope? Because wakati mlienda mkamchagua rais wenu Zakayo, Zakayo ni kitinda mimba, haambiliki, hasemezeki, anafanya anachotaka. Akitaka kunia pale atakunia tu, hakuna kitu mtafanya. Yeye ni rais, rais mwenye kiburi, hatari tena sana. Mimi nashangaa mtafanya nini? But when it comes to 2027, we got that particular whole choice. Tuko na choice mzuri sana. Je, wewe unaona kaa utamchagua Morara Kebaso ama utachagua hapo? Because there is a lot of options. Sahii tukiangalia wale watu ambao wamejitokeza, Wakenya halisi ambao wamejitokeza kutaka kupigania kiti cha urais mwaka 2027. Wa kwanza muite Fred Matiang'i daktari, wa pili muite William Samoei Ruto daktari, watatu muite mwanaharakati lawyer mkubwa, wakili mkuu George Wajackoyah, wanne bado ni lawyer, wakili senior Morara Kebaso, watano mpatie Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Itakuwa vita kali sana dhidi ya mawakili na madaktari. E bana, hii nchi naona kaa inaelekea Pahali ambapo sisi wote tutakaa kufurahia. You know what? This is EVE MEDIA KENYA Updates. My name is AntonyNjenga, and this is EVE MEDIA KENYA. See you in the next. Bye bye for now. Peace.